Marko sura 16. Okay. Kuna jambo ambalo nafikiri nikitangaza hapa linakwenda haraka zaidi, si ndio? Sasa ngoja nimalize nione kama nitasema au sitasema, au siku nyingine basi, au basi. Marko sura 16 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 20. Naomba nisome. Biblia inasema maneno yafuatayo. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Mstari wa 19. Basi Bwana Yesu baada ya kunena nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Mungu ayabariki maneno yake. Nasema Mungu ayabariki maneno yake. Na kuna kitu nataka kusema na wewe kwa kifupi sana. This is just a reminder. It is just a reminder. Na hii jambo, I don't know why, lakini every time siku hizi Mungu amekuwa akisema na mimi juu ya kipande hiki cha maneno. Watu wengi sana wanatafuta, kuna mambo ambayo watu wanaomba lakini hawayataki. Wanaomba kama utamaduni, kama utamaduni. Watu waliookoka, Wakristo waliookoka. Kuna vitu mnaomba lakini hamvitaki. Hamtaki kuvifanya wala actually hamvitaki. Lakini mnapoomba mnadhani Mungu ni mwanadamu, kwamba you can just, unaweza kumdanganya tu, you can just deceive him. Haiwezekani kabisa. Mungu anaangalia moyo. Maneno yako hayana nguvu kama wazo lako la moyo. Maneno yako hayana nguvu kama wazo la moyo ulilonalo wewe. So kuna aina ya maombi ambayo watu wanaomba, anamwambia Mungu, nipe kufanya mapenzi yako. Nipe kufanya mapenzi yako. Nataka kufanya mapenzi yako. Haya ni maneno tu kama nyimbo ambazo wanakwaya wanaimba lakini hawaziishi. Haya ni maneno ambayo watu wanaomba lakini huwa hawayataki. Kuyafanya mapenzi ya Mungu sio swala la kuomba. Sio swala la kumuomba Mungu akupe. Mapenzi ya Mungu yameandikwa, ni wewe kuchukua hatua. Biblia inasema maneno haya. Anasema akawaambia, mstari wa 15. Anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hiyo jambo la kwanza, watu wanaomba wasichokitaka. Lakini jambo la pili ambalo nimeliona ndani ya kanisa, watu wanakwenda kwa Mungu kama mganga wa kienyeji. Wanataka tu kutatuliwa shida zao na sio kusudi waliloitiwa. Let me tell you one thing. Mungu hakukuita ili akutatulie matatizo yako, na wala kanisa halipo kama mganga wa kutatua matatizo, kwamba every time you come to church wakuwekee mikono, wakutoe pepo, wakuponye every time. No, no, no. Mungu amekuita wewe utumike shambani mwake. Jambo la msingi umeitiwa ni kutumika shambani mwake. Na kama kuna kitu kinaweza kaondoa matatizo ndani ya maisha yako ni pale ambapo unalifanya kusudi la Mungu ambalo ni kuwaleta watu kwa Yesu. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 3. Yes. Nikuulize tu, miezi miwili iliyopita umehusikaje na roho za watu? Umehusikaje na nafsi ya mtu mmoja? Umehusikaje? Sio jambo zuri sana kwamba kila asubuhi Jumapili unaoga, unachana nywele, unavaa, unakuja kanisani happy without considering your neighbor. Jirani yako hajui, hujui shida ya jirani yako, hujui tatizo la rafiki yako, even your co-worker ofisini haujui shida yake. Si mnanielewa? And then unataka uombe Mungu akutendee makuu. Mungu atende makuu kwa mtindo huo. Ngoja nikwambie siri moja. Unapoanza kujishughulisha na roho za watu, unapoanza kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa maana kujenga ufalme, Kwa kushughulika na roho za wengine, kwa kushughulika na nafsi za wengine, Mungu mbingu anashughulika na mambo yako bila wewe kuomba. Si kama kuna watu wananielewa hapa. Ninajua kuna mambo huwa mnaya celebrate, mnapenda yasemwe, sio mambo yanayokufaa. Sio yanayokufaa. Kanisa sio maana yake hiyo. Na nilishawahi kuambia hapa wakati mwingine, kama mtu unataka kumuona Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, wala usisubiri kuombewa, wala usisubiri kuomba kwamba ujazwe Roho Mtakatifu. Kama unataka kuona uwepo wa Mungu usio katika 24/7 ndani ya maisha yako, wala uhitaji kufunga siku zozote. Maana watu wengi sana wanajificha kwenye mifungo, thinking kwamba akifunga, akiomba anambadilisha Mungu. Let me tell you one thing, mifungo na maombi ni kwa ajili ya kubadilisha wewe, wala si kumbadilisha Mungu. Nasema na mtu hapa, nafikiri naongea na watu wazima wanaoelewa wanachokisema. Nasema na mtu hapa, saidia kumuuliza jirani yako, yanakuelea haya? Muulize yanakuelea haya? So huwezi ukakaa hapa ukawa unawaza kwamba baba nataka uwepo wako, nafunga siku 3 kavu, si nafunga siku 7. Kuna mifungo mingine tunaita mifungo ya Daniel siku 21. Hakuna kitu kinaitwa mfungo wa Daniel. Daniel hakupangwa kufunga siku 21. Yeye Daniel angepata majibu masaa la pili tu baada ya kuomba, angeacha maombi. Alifunga siku 21 kwa sababu siku ya 21 ndio maombi yalikuja. Sinaeleweka hapo? Kuna mtu anaelewa hapa ndani? So kitu pekee kinaweza kuweka uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako ni wewe kushughulika na roho za watu. Mungu hakuachi. Mungu haendi mbali na wewe. Uwepo wa Mungu haukuachi. Uwepo wa Mungu sio wa kung'ang'ana, sio wa kushusha kama wale walokole wengine, baba shuka, baba shuka. No, unapoanza kuyafanya mapenzi ya Mungu ambayo ni kushughulika na roho za watu, uwepo wa Mungu unakuja, unakufunika masaa yote na saa zote. Unaona hata wakati wa kulala usiku, unajua kwa watu wanaweza wasiombe asubuhi, mtu anaweza asiombe mchana, lakini watu wengi usiku ni lazima waombe. You know why? Sababu watu wengi wana hofu. They are not even sure kama Mungu yupo au hayupo. Ndio maana anafikiri kwa maneno yake anaweza akajilinda kwa sababu ameomba usiku. Na jambo lolote likimtokea usiku, akihadithia asubuhi, unaanza kujua ujinga wake. Anakuambia, anasema, unajua hiki kimetokea na usiku niliomba bwana. Uliomba sasa, so what? Maombi yako hayazuii kitu. Presence ya Mungu ndio inazuia jambo. Sio kila anayeomba Mungu yuko pale. Wana Mungu, mnanielewa? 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 So lazima utoke kwenye hako kakiriba, kakizinga, kizimba ulichojifungia. Toka nje, kuna watu wanaangamia. Kuna watu wanateketea. Moyo wa Mungu una bleed kwa ajili ya roho zinazoteketea. Huwezi kuwa una celebrate every morning, every evening hapa, alafu unasema uko salama. To be true, you are not safe. Mpaka siku ukiamua kushughulika na roho za watu, angalau kwa mwezi ushughulike na roho moja. Moja tu kila mwezi, moja tu, sio mbili wala tatu. Utakuwa umefanya kitu cha maana sana mbele za mbingu. I know this is the kind of preachings and teachings ambazo watu hawafurahii kabisa. Wanataka kuja hapa uwacelebratishe, useme vitu warukeruke. I'm not here to make you happy. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. It can't be kujaza jengo kwa sababu mimi nipo. No. Ili jengo litajaa kwa sababu watu watazaa. Hakuna superstar wa kusimama hapa. Sisi sio celebrities. I'm not a celebrity. Celebrity mnasema wa kusimama na kusanya watu wakuja kuniona. It's not a show. There's no show here. Mwambie jirani yako anakuelewa haya. Ya, mwambie yanakuhusu wewe haya. Come on, talk to somebody. Mwambie haya yanakuhusu wewe. Muulize rafiki yako yuko wapi? Yule rafiki yako yuko wapi? Sema na mtu hapo, yule rafiki yako yuko wapi? Unakuja mwenyewe tu. Umejielewa jamani, haya naenda kanisani, haya tuombee na sisi. Ha! Na wewe unakuja kuwaombea hapa.
Lete watu kwa Yesu. Nataka kumuona Mungu kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, utasahau kuugua, utasahau mateso, habari ya kuombea itakuwa haipo, sababu uwepo wa Mungu unakuprotect all the time. Siku moja nilikuwa mwaka 97 I think. Nilipanda basi hapa Ubungo, hapa naenda Mombasa, tulikuwa tunaenda kuhubiri Mombasa. Wenzangu walikuwa kule, nimewaacha afu nikarudi, tulikuwa na timu tunahubiri Injili. Alafu tulikuwa tumeenda kuhubiri Mombasa, kuna mchungaji mmoja aliitwa Kaesa. Akawa ametuhubiri tu, alitupa 2 weeks kuhubiri pale kwake. Si wiki mbili sita, hataki kutuachia. Na tulimjazia kanisa kabisa, kabisa, akapanua. Alipanua kanisa tukiwa pale. Sasa nikiwa napanda basi hapa, tulipofika pale Ubungo, nilikuwa nimekaa na Muhindi kwenye kiti changu. Lakini hapa juu kwenye kakeria hapa nilikuwa na kabegi kangu kadogo kana Biblia. Nikasema naye maneno mawili matatu, nikaona haelewi, nikachomoa Biblia ya Kiingereza, nikaanza kusoma naye kidogo yule Muhindi. Nimesoma naye kidogo na jaribu, wakati naanza kusema naye nikaona watu wanageuka kutaka kusikia, wa mbele, wa nyuma, wa pembeni. Ikabidi niongeze sauti kidogo. Mmoja akafika mahala akachoka, akasema, brother, ungesimama haya maneno yaseme kwa nguvu tusikie wote. Yeah, kwenye basi. So I had to stand ndani ya basi, nikaanza kufundisha. Wakati nafundisha, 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 tumefika maeneo ya Chalinze, tunakata kwenda hivi, mtu mmoja akachomoka, na yeye alikuwa Msabato. Akasema, hapana bwana, kinachotakiwa ni kuongoka na kuiheshimu Sabato. Basi zima karibia umpige. Ulikuwa wapi? Huyu ameanza kuambia kitu kizuri, unaona katiza, nyamaza. Mtu mmoja akasema nyamaza, unatukatisha, tunataka kusikia. Sasa nikagundua kumbe watu wana kiu ya kusikia habari njema. Problem ni vile ambavyo kanisa pia limewafanya watu, sababu kuna watu mnaona hawafai kuokoka, thinking kwa sababu wewe umeokoka unafikiri Yesu alikuja kwa ajili yako tu. Let me tell you, Yesu hakuja kwa ajili ya Wakristo. Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima, awe Muislamu, awe Budha, awe Hindu, awe yeyote, awe mganga wa kienyeji, awe Osama, awe Al-Shabaab, Yesu anamtaka. Vyovyote walivyoweza kumuita. Wale unaoita malaya mtaani, walevi, changudoa, Yesu anawapenda. Na ngoja nikwambie, kuna vitu vingi sana mta struggle, mtapambana, hamtaviona sababu hamshughuliki na nafsi za watu, hamshughuliki na roho za watu. Kuna mtu just next house, nyumba ya pili tu, ana shida ambayo anakuhitaji sana wewe, lakini hujawahi kumvisit, hujawahi kumwambia chochote kuhusu Yesu. What do you think? What do you think? Zamani naanza huduma hapa, sina watu, ilibidi nitumie redio, si ndio? Ilibidi nitumie redio Jumapili hii, yeah, wagonjwa wenye ukimwi, wenye vipele, every week. Sina mtu wa kuwafikia, so I have to use the media. Sio ni sababu ya kutumia media tena hapa. I don't see a reason kwa nini mtumie media. Nilikuwa nafanya hivyo, wanakuja na wahubiria na waombea. Baadhi yao ndio hawa kina Betwell. Betwell, I'm happy to see you here. Huyu hapa Betwell. Betwell alikuja near to die. Huyu hapa. I'm happy to see him. Walikuja na mke wake, mrembo wake, Mwarabu wake huyo huyo. Sasa siku hizi hata Waarabu si umepungua, amejichanganya na Waswahili sana. Nilikuwa nimekaa hapo, kulikuwa na kanyumba pembeni hapo, nimepanda nyasi pembeni hivi ya ka ofisi kangu, nimekaa kwenye nyasi pale. Ndio tulikuja tukakaa, nakumbuka mpaka tulipokaa mimi na nyie. Na wahubiria habari za Yesu kwamba yani ili uwe salama kwanza uwe na Kristo. Sio kurupuka tu kwa ajili ya Yesu pona. Wauliza wapo. Nikawa wakakubali, nikawaongoza sala ya toba mimi mwenyewe, nikamuombea akapona mimi mwenyewe. Wakawa kanisani. Nilikuwa natumia media Kwa sababu sikuwa na watu wa kuweza kuwafikia wengine namna hiyo. Nilikuwa nachukua vijana wangu wachache niliokuwa nao. Sometimes tunaenda sokoni hapo, tunaenda barabarani hapo, watu wanapita wananiona kama kichaa. Tunapiga makofi, tunaimba barabarani, then tunahubiri na wakina Eliza, wakina Pasco, wakina Excola, tunaimba wakina Kadia, tunaimba wakina Witness, tunaimba hapo wakina Edward Mlambo. We sing barabarani, no fear, no shy. Na sasa hivi ukimwambia mtu nimeokoka, yani kila mtu anakuona wewe wa maana. Si mnanielewa? Kila mtu anakuona wewe mtu wa maana ukisema umeokoka. Zamani ukisema nimeokoka, mimi niliwahi kuulizwa. Tumesimama tunashtuka kwenye mkutano fulani, si mkutano, siku tunafanya kitu gani hata sikumbuki vizuri. Mabinti fulani hivi wakanifuata. Kaka hujambo? Jambo, habari sasa. Hivi walioniona na hudumu kwenye mkutano. Ina maana wewe umeokoka? Nikasema nimeokoka. Uliumwa? Uliugua? Maombi mengi mnayoyafanya hamuoni majibu kwa sababu hamjawa wa maana mbele za mbingu. Come on. Umaana hautokani kumpokea Yesu pekee. Yesu, umempokea Yesu, good. Ha? Alafu what next? Baada ya kumpokea Yesu unafanya kitu gani? Hebu tusome maandiko yaone. Mimi narudia haya haya, wala naona hata sitatoka hapa. Niko hapa na notes mambo kibao, hata ya nini kwanza after all. Sikiza anavyosema mstari wa 15 anasema, sikiza, akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Inakuwa sio kesi yako. Inakuwa sio kesi yako. Umemhubiria amekataa mwenyewe. Na mimi ngoja niwaambie kitu kimoja nilichogundua. Watu wanakataa kuokoka kwa sababu ya approach yetu, jinsi tunavyowaendea. Mtu unafika unamwambia, nimekuja kukwambia habari za Yesu. Habari za Yesu zipi vipi? Yesu anakupenda na nini? Akaamba bwana akikuzungusha kidogo tusikiliza, unakwenda motoni. Yaani wewe unakuwa kuni. Hata mimi ukiniambia namna hiyo nakuona huna akili. Tuambie watu penzi la Mungu. Problem ya kanisa ni kwamba ndani ya kanisa watu wenyewe hawajui penzi la Mungu, hawalijui. Watu hawajui Mungu anawapenda kiasi gani. Na kwa sababu hujui Mungu anakupenda kiasi gani, ni ngumu kutransfer kile ambacho Mungu alivyo kwa mwingine. Lakini siku ukijua Mungu anakupenda kiasi gani, ni rahisi kumwambia mtu mwingine. Unasema kile ulichokibeba. Hauwezi kukaa hapa miezi 12 hata roho moja hujaileta kwa Yesu. Hata moja. Haiwezekani. Alafu unakuwa Mkristo namna gani? Una faida gani kwa mbingu? Kwa nini Mungu akufanikishe? Wewe umekazana kuomba Mungu akufanikishe, akufungulie milango, sio njia zako zifanye nini? Ili iweje? Kwa kazi gani? Kwa faida gani? Kwa faida ipi? Sikiliza, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, ninataka sadaka, ninataka tu kula, nataka watu wengi, hela iwe nyingi, siwezi kuambia maneno. Lakini kama nimeitwa na Mungu na akanipa agizo, sijali mnakuwa wangapi hapa. Mimi ninachotaka ni wewe ufanye kusudi la Mungu ili umuone Mungu na maisha yako. Si tuko sawa? Sababu nataka na wewe uione faida ya kuwa na Kristo ndani ya maisha yako. Uione faida. Sasa umebaki kupaka paka mafuta kila mahala, umenunua vichupa na wewe unaenda. Kuna wengine mnatumia yale maji yanayouzwa uzwa huko kwa siri. Na mnakuja huko tukisema na nyewe mko hapa maji. Lakini unasema mimi ninayo. Unajidanganya. Si kuombea udongo. Hizi zote ni mbwembwe wapendwa. Mungu anajitosheleza. Na vitu vinaitwa vifaa vya upako. Nionyeshe kwenye Biblia. Nionyeshe kifaa. Roho Mtakatifu ni package kamilifu. It's a complete package. Roho Mtakatifu ni complete package. Na ndio maana nikakwambia ukitaka kuwa na Roho Mtakatifu, sikiliza hii hapa.
Sikize yeye anaposema hivi. Mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, kwa sababu wamejaa Roho Mtakatifu. Yaani lazima awepo. Watasema kwa lugha mpya kwa sababu naifanya. Ana lazima aje. Lazima aje, lazima aje. Lazima akufurikishe. Kwa sababu moja ya sababu za kumfanya Mkristo akue kiroho ni pale ambapo anashughulika kuokoa roho za watu. Why? Kwa sababu unapokuwa na wanafunzi wako kule mtaani unawashuhudia habari za wokovu, wana maswali. Yale maswali yatakusukuma kusoma Biblia. Ndio maana nimewaambia pale Mwanza, tumekubaliana pale Mwanza lazima huu mwezi wa 3, mwezi wa 4 mwishoni tunakuwa wote tumemaliza Biblia kwa mara ya kwanza. Wote tumeanza Januari, wote tunasoma Biblia, wote tunasoma Genesis to Revelation mpaka January to April. May tunaanza tena Genesis to Revelation. Tunataka angalau tumalize mara 3 kwa mwaka huu. Na nimewaambia asiyesoma tutamjua. Ni wazi. I know the Bible. Ninaijua Biblia. Mtu anayesoma Biblia ni tofauti kabisa na hizi mbwembwe. Wewe utafanya mbwembwe tu, tutakujua. Mtu anayesoma Biblia, mtu asiyesoma Biblia hata ajikamafreji vipi, utajua huyu ni fake. Yaani hana kujificha. Usiposoma hata sura yako inaonyesha. Wachungaji niliwaambia pia, wachungaji wote wa Living Water wasome Biblia, alafu tuone hii Biblia kama inasema uongo, basi tu prove wrong sisi, au yenyewe ijidhihirishe kwetu kama ni neno la Mungu. Mimi ninajua kwa nini nasisitiza hili jambo. Najua kitakachotokea kwenye maisha yako ukisoma Biblia. I know. I know. Najua. Na ninapozungumza hapa naona wengi hamsomi Biblia. Yaani sura zinaonekana tu. Mnavyoniangalia, sio unanikasirikia nini kwa mfano damu. Mtu anasoma Biblia ukisema neno anaona kama chakula kitamu. Lakini ukiona mtu unajua huyu unamlisha kitu asichokijua. Sina elewa kinachosema hapa. Mimi siji hapa kuremba remba vitu, unajua akatembea kwenye maji, na wewe umeshasikia mara nyingi hiyo kwamba alitembea kwenye maji. Wewe unajua sababu ya kutembea kwenye maji? Petro akafanya hizo, tumeachana nazo. Sasa hivi ninataka kazi. Nataka kazi itakayokuvusha na wewe. Sio, umenielewa? Itakayokuvusha na wewe. Haleluya. Nasema haleluya. Hii bado inaisha saa ngapi? Hii ya kwanza. Saa 4. Haleluya. Nasema na mtu mahali hapa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Tangu umeokoka. Kuna watu wengi sana wanasema na Roho Mtakatifu. Sema kwa lugha mpya tusikie. Na hichi ndio kipengele kimesahaulika kabisa ndani ya kanisa. Watu hawana time nacho. Busy na mambo mengine, busy na mikakati na mbwembwe, busy. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwa neema ya Mungu nimesoma soma hii Biblia. Sawa, bado naisoma, bado najifunza. Lakini maandiko ninayoyajua humu kwenye Biblia yenye mikwara ambayo nikiyasoma, kusoma tu, ukilisoma tu hilo andiko kabla ya kulielezea, kusoma tu watu wanachanganyikiwa. Ninayajua. Ingawaje ninajua haya maandiko hayalifai kanisa sasa. Kwa hiyo siwezi kuyasoma wala siwezi kufanya chochote.
Najua yapo kwa ajili ya kunifundisha hiki ndio hiki, hiki ndio hiki. Lakini nikiamua hizo mbwembwe, ninajua niliwahi kuambia watu hao, mimi ndio nikiamua mimi sina pa kuweka watu. Si mbwembwe? Na watu wanataka mbwembwe. Na mimi sio mtu wa mbwembwe. Kama kuna kitu sitafanya ni kudanganya watu. Sitafanya ujinga huo. Ili nipate nini? Sababu ninajua iko siku nitaulizwa ambayo ni mbaya sana, kwamba nipate tu pesa watu wajae. Sikuja kufanya biashara. Mungu alinitoa kwenye biashara. Ulizeni watu. Yale maduka ya Kariakoo mimi ndio mwanzilishi wapendwa. Mimi ni mmoja wa waanzilishi wa maduka ya Kariakoo. Yale mnayoona yamefurika sasa hivi. Mimi ni mwanzilishi, mimi nilikuwa mwenyekiti wa wafanyabiashara wenzangu. Tunakwenda kupambana na TRA. Alikuwepo jamaa mmoja, ofisa mmoja anaitwa Yusuf. Tunajiita wafanyabiashara wadogo, tuna mitaji mikubwa balaa. Lakini tunasema sisi tunaokota okota ndugu, tupunguzieni kodi. Tukiunda kamati, mimi mwenyekiti, tunaenda pale TRA long room pale kupambana kupunguziwa kodi. Mungu alinitoa huko. Wakati nafungua hayo maduka Kariakoo, tayari nina pharmacy kubwa hapo Kariakoo, kubwa, na kampuni nyingine ya clearing and forwarding. Mungu akanitoa huko ili nije huko, na Mungu aliniagiza kufunga vitu vyote, mpaka nikakusana na baadhi ya ndugu zangu waliokuwa wanafanya kazi kwenye kampuni zangu. Kuna mdogo wangu mmoja, siku moja kwenye kikao cha familia aliniambia, kaka, nilikuwa ninakuchukia, leo ndo naamua nikusamehe. Nikashtuka. Nikasema, kwa nini? Kwa nini unanichukia? Akasema, ulikatili maisha yangu. Kivipi? Kwa nini ulifunga maduka? Ukumbuke ni maduka yangu. Unajua nilikosa la kumjibu, nibaki na mshangaa. Nafunga. Unafunga tu. Wewe ukiitwa si uende. Yanakuelea haya. Nasema yanakuelea. Watashika nyoka na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Haya mambo hayaji kwa sababu unaomba, Baba, hata nikishika nyoka asiningate, sina nini, nikinywa kitu cha kufisha kisinidhuru. Hayaji kwa sababu unaomba, yanakuja kwa sababu unashughulika na roho za watu. Unaijaza mbingu, unafanya mapenzi ya Mungu, Mungu anakupa ulinzi. Nilinyweshwa sumu siku moja hapo nyumbani kwangu, nilikuwa nakaa hapa chini beach hapa. Nilipigwa sumu balaa. Yule kijana alimwambia mke wangu, aliomba kuwa anakuja anafua nguo zangu kila Jumatano. Aje nyumbani, mama akamwambia, mzee nguo zake anapeka dry clean. Labda kinachofua hapa ni vest na nini hivi. Akasema hizo hizo. Na t-shirt hivyo. Akasema hizo hizo. Huyo kijana mama akaniambia, akasema mwacha afanye. Akawa anakuja kila Jumatano asubuhi sana. Anafua, anaanika, anatulia pale nyumbani, zinakauka, ananyosha, anakunja, anaziweka, ndio anaondoka. Kwa hiyo alikuwa anatumia karibia siku nzima pale nyumbani. Na Mungu hakunifunulia chochote kuhusu hilo jambo. Kumbe yeye ana special mission. Sisi hatujui, tunaishi maisha yetu. Lakini uzuri tunamuishi Mungu. Sawa sawa? Tunaendelea na kazi ya Mungu. Sasa pale nyumbani mimi napenda juice. Unatengenezwa juice, wanajaza kwenye jagi. Alafu kuna glass moja mke wangu ananuaga zile mug. Kwa hiyo hii ya baba. Yaani wote wanajua hii ya baba. Na hiyo ni nzuri lakini ni mbaya. Kwa hiyo kila mmoja anaichukua, labda anaiweka mezani pale, alafu anaifunika na kitambaa hivi. Na yule kijana anajua hii glass hatumii mtu yeyote. Kwa hiyo akachukua sumu akaiweka kwenye glass. Mimi nikaja nikamimina juice nikanywa. Yule kijana akaondoka. Ikaenda. Sasa muda unavyozidi kwenda najisikia vibaya.
Najisikia ovyo. Ikaenda ikaenda, mwili unaisha nguvu. Macho yanapotea. Ni nini sielewi. Baadaye nikagundua hapa kuna kitu sio sawa. Sababu nikiona mtu mmoja hivi, uliwahi kuona kwenye kioo na mtu wanaenda wengi? Mmoja unaona kama wanne. Sasa shida kweli mwenyewe ni huyu au ni huyu? Ikawa hali mbaya, ni serious. Usiku ukaingia. Imeshakuwa usiku wakati huo. Sababu nimeinywa jioni nafikiri. Imeshakuwa usiku. I say usiku hali ilikuwa mbaya sana. Na huyu alikuwa mjamzito, nafikiri mimba ya Blessing. Hali ilikuwa mbaya sana. Nikaamua huyu namwacha hapo kitandani, niteremke nitambae, kwa sababu kutembea nilikuwa siwezi. Niende kwenye vyumba vya watoto nikawaage watoto wangu. Nitaka niwaamshe, yani nishakubali kwa ujumla, nishakubali kwamba hii hali sio. Nikawaamshe niwaage, basi aishi. Nilishindwa hata kutoka kitandani. Nilishindwa kabisa. Serious nakwambia. Nani yuko wapi yule binti? Niliona siku nyingine alikuwa anaumwa hapo. Anaitwa Mary. Mary. Hayupo? Hajaja. Yuko hapa huyo mtu, shahidi yangu yuko hapa mwingine. Sasa siku hiyo wakati nang'ang'ana pale kitandani, ghafla nikapoteza fahamu. Sasa sikujua kilichotokea tena. Lakini kuna sauti nilikuwa naisikia. Hiyo sauti ya mtu mmoja anaomba, sijawahi kusikia hayo maombi. Anaomba. Anaomba, ananing'oa kwenye mauti. Anaomba, ananitenga na mauti, anaingoa mauti, ananitenga na mauti. Anaomba, anaomba. Alivyonyamaza tu, nikawa mzima kama nilivyo sasa hivi. Nikanyanyuka, nikajiuliza hiki ni nini? Lakini nikajua huyu ni Roho Mtakatifu. Huyu aliyeniponya ni Roho Mtakatifu. Lakini nikaanza kuomba mwenyewe sasa. Pale ndipo Mungu alianza kusema na mimi vitu. Sasa natafuta kujua chanzo ni nini. Asubuhi ananipigia simu kwenye saa 3, saa 4, saa 3, saa 2 hapo asubuhi. Ananipigia simu binti anaitwa Mary. Anaitwa Mary nani yule? Mary Donald yeye. Ananipigia simu Mary Donald. Ananiambia baba, shikamoo marhaba. Ni wewe? Nikasema yeye, vipi? Kwani upo? Akasema nipo. Akasema huko hapa? Akasema nyumbani. Kwani vipi? Nimeambiwa umekufa. Mnaweza mkaelewa hiyo picha? Lakini ndio yeye nakwambia, unapokuwa kwenye presence ya Mungu, no matter what goes around, wewe ni mshindi tu. Akampigia simu akaja, nikamchukua mimi mwenyewe. Nilimteka mwenyewe mpaka nyumbani kwangu, nikamwambia kaa hapa, kaa. Nikamwambia ukileta ujinga tu, nilikuwa na mbwa wakali. Tena nikamwambia kijana, hebu fungulia kama wawili wazunguke zunguke tu, ili akikurupuka huyu wamdake hapa, sababu huyu lazima aseme ukweli hapa. Aliconfess, akakiri ni kweli mwenyewe, akakiri wazi. Baada ya kuzidiwa alikiri mbele ya macho yangu. Unajua nilikosa cha kumfanya, huwezi kumpiga. Mimi nikabaki, acha nibaki nimeokoka tu. Baadaye nikamwambia fungeni naomba, nikamruhusu aondoke. Lakini nilitaka kuingia maumivu sana, kwa sababu huyu kijana mbona nilimchukulia vizuri sana. Na every time alikuwa anazungumzia mambo ya wachawi, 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 akitoa ushuhuda wachawi, wachawi. Kumbe yeye mchawi. Nakumbuka? Sasa wewe kaa ukiomba, baba ninawafunga wachawi. You don't have to funga them. You don't have to do. Kazi yako kuanzia leo nataka uweke nadhiri kwamba unaanza kuwa na msako wa roho za watu. Unasikia binti? Unawaleta watu kwa Yesu kama mvua. Lazima ujiwekee mpango. Miezi 12, watu 12. Wakizidi haleluya, lakini hawapungui. Miezi 12, watu 12 unaleta kwa Yesu. Miezi 12, watu 12 kwa Yesu. Usije ukaniuliza swali, tutawaweka wapi? Wewe leta watu.
Kanisa, sikiliza, hii mnafanya grand nini, grand harvest. Haiwi grand kama kila mmoja ahusiki kwa nafasi yake. Inakuwa grand kama leo Jumapili, every Sunday tunakuwa na celebration ya newcomers. Tunao 50 wapya leo. Jumapili ijayo tunao 30 wapya, na wote wanakaa, tunaweka mpango wa kuwalea. Mbona mtaki hiyo? Unaniangalia nini? Wachungaji nafikiri mmenisikia. Viongozi mmenisikia. Na watu wote mmenisikia. Sawa sawa pendo. Unafanya kazi mahala, una watu wamekuzunguka, mnakula story za ovyo tu. Kila siku story tu. Winda mmoja, chukua mtu kama una kahela, mnunulie ice cream, mkae mahala mnywe. Mkae, kaa na mtu somewhere. Ongea naye habari za Yesu. Mlete kwa Yesu. Ukifanya wa kwanza, wa pili, wa tatu, utaanza kuona mabadiliko ndani ya maisha yako. Kazi yako inakuwa ni kumshukuru Mungu every day, every time. Nasema na mtu hapa? Nasema na mtu hapa? Tunapoteza muda tu. Tunafundisha vitu ambavyo havipo. Hebu Anita nisomee ile andiko. Mathayo 21 mstari wa 28 na 31.
Mathayo 21:28.
Hadi 31.
Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Umesikia maneno hayo? Huko ndani ya kanisa, haya maagizo unayajua kila siku. Ndio maana nikamwambia mnaomba vitu lakini hamvitaki. Mnasema nataka kufanya mapenzi ya Mungu. Nani anataka kufanya mapenzi ya Mungu? Nani ameamka kufanya mapenzi ya Mungu? Sio kaa unaomba tu. Angalia huyu jamaa ana watoto wawili. Akaamka akamwambia wa kwanza, nataka uende kufanya kazi fulani shambani kwangu. Akasema nitaenda baba. Na hakwenda. Wa pili akasema, mimi sitaki. Akajibu na mimi sitaki. Akamuona jeuri, si ndio? Anaonekana huyu ndio jeuri. Baba akaondoka, akasema hata kama hutaki lakini wa kwanza atafanya nini? Anaenda. Wa kwanza hakwenda pamoja na kuitikia. Huyu ndiye anaomba maombi asiyotaka huyu. Yule wa pili Biblia inasema akatubu, akakutubu maana yake nini? Akabadilika. Akageuza nia. Akaenda akafanya kazi. Ni yupi aliyetii? Baba alichokuwa anataka ni kazi ifanyike, sio kuitikia. Come on, nimesema na mtu hapa? Alichokuwa anataka baba ni kazi ifanyike, sio kuitikia kwake. Walokole kila kitu amen, amen, lakini hamfanyi chochote. Kama unafanya biashara, for instance, unafanya biashara, uko kazini, sio unafanya shughuli gani, unataka kuona kuvuka kwako na mafanikio yako, tumia muda wako kung'ang'ana na roho za watu. Tia nia, ivae nia ya Kristo ndani yako. Haleluya. Nasema haleluya. Yohana 6. Yohana 6 35 mpaka 40. Soma hapo mamangu. Yohana 6 35 mpaka 40. Twende.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Aha.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Sawa. Aha.
Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Inatosha, inatosha.
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Aha.
Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali siku ya mwisho.
Sawa sawa. Aha. Aha. Sawa.
Mstari wa 40. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Mmesikia mapenzi ya Mungu? Ni kitu gani watu wafanye nini? Waokolewe. Asipotee hata, ndio mapenzi ya Mungu. Sasa mnapoomba mapenzi ya Mungu mnafikiri nini? Yameelezwa kwenye Biblia. Ameeleza mapenzi yake. Wewe unasema Baba nipe kuyafanya mapenzi yako. Yapi unayajua? Haya hapa. Haya hapa. Yesu na kwa nini Yesu alifanikiwa kwenye huduma? Kwa nini Yesu hakukwama popote? Kwa sababu yeye alisema sikuja kuyafanya mapenzi yangu. Lakini Waswahili wengi wanafanya mambo yao tu. Wanajiangalia wao tu. Hawaangalii ufalme wa Mungu. Mungu anaangalia watu wenye mioyo ya kujali ufalme wake. Maana nikwambia Mungu anaangalia moyo. Hata maombi ukiomba, Mungu hatishwi na maneno, Mungu anatishwa na moyo. Moyo umebeba nini? Moyo umebeba kitu gani? Unataka kufanya kitu gani? Moyo. Moyo. Haleluya. Nasema haleluya. Si kama kuna mtu ananielewa hapa. Naeleweka nilichokisema hapa? Mbona mmekaa kama muelewi? Mnaelewa kweli nyie? Haleluya. Yohana 4:34 soma mama. Yohana 4:34.
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Unaona hiyo? Wale jamaa wameandaa chakula, wamemwambia mpeni chakula masa, anaweza kuwa na njaa. Ambaye achaneni na chakula cha tumbo. Sasa hivi akili yangu haiko kwenye hicho chakula. Basi chakula changu ni afanye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Nimalize kazi yake. Alikuja for a mission. Kwa lazima amalize ile mission iliyomleta. Hakuja kwa ajili ya kuzurura na kufurahisha watu. Wewe nikwambie, tuko duniani kwa muda mfupi sana. Tumepewa kipindi kifupi cha kufanya kazi. Kwa hiyo sio cha kuchezea. Unataka kuona mafanikio kwenye maisha yako. Watu mko busy na vitu vyenu, mko busy na yes, very good, you have to work. Lakini ukumbuke Mungu anakuhitaji pia. Pale mahala pako pa kazi unaweza kufanya kazi ya Mungu pia. Kuna binti mmoja alikuwa hapa, Janet Rite, yuko wapi? Yuko? Janet Rite. Does she come to church? Anakuja. Ehe. Yule Janet alikuja akaokoka hapa miaka hiyo. Alafu nikawafundisha watu kufanya kazi. Kwamba kuna kipindi cha kufanya kazi kwa watu, lakini inabidi na wewe ujiandae kutoka ufanye vitu vyako. Mshahara hautajirishi. Si ni hivyo tu? Mshahara huwa hautajirishi. Huwezi kutajirika kwa sababu unalipwa mshahara. Never. Doesn't happen. Lazima ufanye kitu chako kikuingizie hela zaidi. Janet niliposema namna hiyo, akaenda akafungua saluni yake, akaachana na saluni ya dada yake. Dada yake akanipigia simu, marehemu sasa hivi mke wa huyu jamaa hapa, nani anaitwa huyu? Mbati, mke wa Mbati. Akanipigia simu, alikuwa CEO wa Sudeco zamani huyu jamaa. Akanipigia simu, mchungaji anakuomba, wakanikaribisha nyumbani kwao na mume wake kule sitting room, tukakaa hapo kwao tukazungumza, sio wakanipa soda na nini. Baada ya akamwambia tumekuita hapa bwana kwa jambo moja tu bwana. Kwani uko kanisani kwako unafundishaje bwana? Nikasema kanisani nafundishaje? Njoni mnisikilize. Sema hapana, kuna kitu tumesikia sio sawa. Kivipi? Umetuondolea binti. Mimi anasema umefundisha watu hawawezi kutajirika mpaka wafanye shughuli zao. Nikasema ni kweli. Sasa yule tulikuwa tunamtegemea, akasema tafuteni mwingine. Sasa yeye yani tafuta mwingine tu. Wewe unatakaje kwani jamani? Hapana, unajua bana mafundisho ya namna hiyo sio ya kibiblia. Wakaanza kunikosoa. Nikasema Biblia inasemaje sasa? Of course wao ni Waluteri. Hatukuwa salama sana nao, japo hatukugombana, lakini walikuwa hawajafurahia. Sasa Janet akaanza saluni yake. Ile saluni akaweka TV hapo. Akawa yeye anachokiweka ni mikanda ile ya mahubiri all the time. Kwa wanaokwenda kusukwa pale wanasikiza mahubiri. Na wakati huo nilikuwa kwenye television sana, kwa hiyo anachukua vipande vya mahubiri ya hapa hapa anayoweka na anawaambia huyu ndo babangu. Sasa ukienda kusuka pale lazima usikilize. Sababu lazima tu uone na usikilize. Utasifia, utakosoa, lakini umesikia. Si ndio?
Na anawashuhudia. Janet akaanza kuleta watu mmoja baada ya mwingine. Janet akaanza kufanikiwa. Janet akaanza kuwa na hela. Janet akaanza kustawi. Baada ya muda akawa amepata hela, akaenda kugombea udiwani. Akaenda akashinda udiwani Kunduchi. Akawa diwani wa Chadema Kunduchi. Janet akaendelea huko. Sasa siasa kidogo ilimyumbisha, lakini baadaye amerudi. Amen. Baadaye akaenda ACT, bado yuko ACT. Msemaji wa chama. Bado msemaji, si msemaji, msaidizi wa chama. Na kuongea anaweza. Kuongea yule binti anajua. Lakini point yangu iko hapa kwamba alipoanza kushughulika na roho za watu, unajua style ni nyingi. Style ni nyingi za kushughulika na roho za watu. Hatuwezi wote kufanana. Angalia sasa kwa mfano, wewe unaweza kuwa na sehemu yako ya biashara. Umeweka TV unaonyesha mpira tu. Mpira tu pale. Mpira tu hapo. Lakini habari za ufalme wa Mungu huna time nazo. Mimi leo mkazo wangu uko hapa. Unataka kumuona Mungu kwenye maisha yako? Unataka kuona mafanikio? Sawa brother? Hata wateja wanaokuja dukani kwako unasema nini? Kwa maana kuna wengine mmeshazoeana, mnafahamiana. Unawaambia nini? Unawaambia nini juu ya Yesu? Unasema nini? Unaongea nini juu ya Yesu? Mtaani kwako, saluni unapokwenda, kuna watu mahala mbalimbali wanasubiri taarifa yako, wanasubiri habari ulionayo wewe. Unamwambia jirani yako, wewe una habari njema sana. Acha roho mbaya. Ndio maana kuna watu wengine wakija hapa kanisani, anasubiri hapa anakaa. Sasa wanahubiri wenyewe tu, hawatupi na sisi madhabahu. Madhabahu mbona zimejaa huko mtaani? Madhabahu tena ni ya kutafuta. Wewe toka sasa hivi pale, mwambie Yesu anaokoa, utaona watu wanakuangalia. Anza na hawao. Haleluya. Nacho mkazo wangu ni kuleta watu kwa Yesu. Hii kitu inaitwa soul winning, kuvuna roho za watu na kuzileta kwa Yesu. Nasema na mtu mahali hapa, kama tikisa mtu mmoja mwambie anakuelewa haya. Anasemaje? Simama.